Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba kikosi cha huduma ya magereza kitaandaa mashindano ya mbio za nyikani baina ya vikosi vyake humu nchini Jumamosi hii katika chuo cha mafunzo ya wafanyikazi wa magereza huko Ruiru. Timu itakayowakilisha magereza katika mashindano ya kitaifa ya mbio za nyikani za Betika itachaguliwa. Waandalizi wa mbio hizo waliipokea udhamini wa shilingi 100,000 kutoka kwa Magereza Sacco na benki ya Kingdom ambazo zilikabidhiwa kwa Kamishna Jenerali wa Magereza Patrick Aranduh katika dhifa fupi iliyoandaliwa katika makao makuu yao hapa Nairobi. Kampuni ya Site Trophies and Sports ilitoa vikombe vitakavyokabidhiwa washindi. Kamishna Jenerali wa Magereza alisema udhamini huo utasaidia kwa kiasi kikubwa kufanikisha mbio hizo. Timu za riadha ya Kenya Prisons inajivunia mshindi wa medali ya fedha katika mbio za nyikani Lilian Kasait, bingwa wa kitaifa wa mbio za mita 800 kwa wanawake Lilian Odira, Vincent Keter na Karen Chebet ambao wote wanatarajiwa kuendeleza juhudi zao za kuandikisha matokeo mazuri katika mbio za nyikani.
We are committed to bringing in fresh talent during our recruitment when it takes place. And also, we do have an ambitious plans to construct a state-of-the-art sports complex at Nairobi West Prison. This facility will enhance training and development of opportunities for our athletes, positioning prison service as a hub for sporting excellence.
So far, I'm preparing for the indoors. Early next month, I'll be going for my first indoor event, and I'm doing this cross country just for perfection. You know the season is long, so I hope to do my best this season.
Na focus na endurance ya juu bado ni mapema, ikifika mwezi wa tano hivi ni speed. Yeah.